Ben Pol kurejea tena kazini baada ya kula good time na likizo fulani hivi fupi, inaweza kawa ni ndefu, naweza kusema ni ndefu, au sio?
Kwa muda mzee, sio fupi, ndefu. Ni ndefu haswa.
Sasa hivi anarejea tena kazini kwa sababu alichokipost sasa hivi Instagram kwake, kwenye akaunti yake ya Instagram anasema kwamba yuko mbioni kuachia wimbo wake mwingine mpya.
Ngoma yani kali.
Yeah. Sasa tunafahamu wengi kwamba Ben Pol tangia waingia kwenye mahusiano kidogo muziki amekuwa haupi kipaumbele kiivo, zaidi ya kula bata la hapa na pale na nini, tunamwona anasafiri sana, lakini finally yuko Bongo sasa hivi, na kwa hii picha aliyoposti anamaanisha kwamba kuna wimbo unatoka hivi karibuni.
Kabisa. Okay, kabla hujasoma ameandika nini, mimi niseme kitu kimoja. Unajua Ben Pol ni msanii na alikuwa na mashabiki wake ambao wanategemea kuona akifanya kazi, wakienjoy muziki wake. So kuachia ngoma ilibidi lazima afanye hivyo, haijalishi anapiga pesa kiasi gani, anakula bata kiasi gani, mwisho wa siku kuna Watanzania wengi hata wana Afrika Mashariki ambao wanapenda muziki wake. So kwa hicho ambacho anafanya ni kitu kizuri yani kabisa.
Yeah. That's right. Na hapa nafikiri sijui ni Wanene Studios kwa sababu hizi studios zimefanana kama na studios za Wanene. I'm not sure kama ni Wanene, lakini kama ni Wanene of course tunafahamu uwezo wa Wanene katika kuproduce kazi kali ambazo of course waga zinakuwa kubwa na zina make sense, au sio?
Na nene. Yeah. Yeah, kuproduce, yeah, ni kweli. Kabisa.
Sasa alichokiandika kupitia akaunti yake ya Instagram ni kwamba always excited when I'm about to release new music. Guess who is featured in my new song? Whoever gets it right will get free tickets to my show.
So yeah.
Sasa ni kwamba mara zote anakuwa na hamu sana, unaelewa, zile wakati akiwa anataka kuachia wimbo, unaelewa, anakuwa na mizuka.
Yeah, kweli kweli. Yeah, kuna. Yeah, ni kweli. No,
Sasa alichosema kwamba anauliza unafikiri ni nani pengine atakuwa amemshirikisha this time around. So atakayeweza kuotea basi anapata tiketi ya bure kwenye show yake.
Na kuna ya bure kwenye show yake.
Yeah.
So kuna uwezekano hapo ikawa anafanya ngoma na msanii mkubwa.
Yeah.
Yeah, kuna collab kubwa usikute inakuja kwa sababu financial iko vizuri. Umeona? Sasa kuna uwezekano ikawa ni collab kubwa sana ambayo inakuja kwa bwana Bernard Paulo. Hivi ndugu yangu, wewe unafikiri kufanya mziki na stress au kufanya mziki bila stress, ipi kazi inakuwa nzuri?
Fanya muziki bila stress.
Kwa utegemee ngoma kali sana kwa Ben Pol.
Yeah, na naamini sasa hivi hata uandishi wa Ben Pol utakuwa ni uandishi tofauti kuliko tuliouzoea kwa sababu amehama kutoka stage moja kwenda stage nyingine.
Yeah. Yeah, ni kweli. Yeah.
Pengine kuna vitu zamani alikuwa anashindwa kuvifanya, sasa hivi anaweza kuvifanya. Pengine unajua ukiwa unahitaji kupush muziki wako lazima kidogo pesa itumike na nini.
Yeah, ni kweli yani.
Sasa hivi at least kidogo amepata mtu wa kumsupport, unaelewa?
Tumike awazi. Yeah.
Mtu ambaye anasema ni ubavu wake ingawa bado hajaidhinishwa kuoana na vitu kama hivyo, lakini at least amepata mtu ambaye anaweza kumpa push.
Yeah, ni kweli.
So unaweza kaona nguvu yake sasa hivi kwenye promotion ya kazi, lakini vile vile inatokea labda anamhitaji msanii yoyote ile kufanya ile kazi mkubwa, ni rahisi kutokana na kwamba hata kama itahitajika malipo basi kidogo Anerlisa anaweza akachekecha mambo ni.
Yeah. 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 Yeah, ni kweli. Unajua muziki ni biashara, alafu unakuta mtu labda analipia gharama ya video, labda audio, umeona kuvaa nini, show, mwisho wa siku lazima utegemee mapato yarudi.
That's right. Yeah.
Sasa kama mtu kama Ben Pol hawazi ya issue ya mavazi, sio kulipia ma location manini, afikiri.
Yeah.
Kwa hiyo mwisho wa siku unakuta anafanya muziki akiwa ametuliza akili yani. Akili yake imetulia.
So mwana SNS, unafikiri labda Ben Pol sasa hivi atakuwa amefanya kazi na nani? Kwa sababu mpaka ameweka hivyo naamini atakuwa sio Mtanzania ambaye amemshirikisha this time around.
Yeah. Yeah, itakuwa ni msanii mkubwa sana.
Yeah, tunafahamu kashafanya kazi na Mr Eazi kutoka Nigeria.
Yeah, kweli.
Kashafanya na wasanii mbalimbali hivi kutoka nje ya Tanzania.
Yeah, ni kweli. So labda niwaibie kidogo wasikilizaji, wanafamilia wa SNS.
Yeah.
Hapa niko na Chris kwenye studio, lakini ndugu yangu light kama sauti ingekuwa inasinzia. Yaani mngeona anazungumza huko anasinzia na usingizi kama wote yani. Pole sana bro.
Yo, unajua tumekesha sana, kazi zetu tunakesha sana, muda mwingi hatulali. So ni kitu sio kitu ni kitu kizuri kwa sababu ndio sehemu na of course tunafurahia hichi tunachokifanya, au sio?
Yeah. Yeah. Fungua macho basi.
Kwa naongea nimelala, nimesinzia.
Amesinzia jamaa.
So guys, subscribe kwenye channel ya SNS kwa ajili ya taarifa nyingi zaidi, lakini usahau kushare hapo mtazamo wako juu ya hili. Unafikiri ni msanii gani pengine Ben Pol atakuwa amemshirikisha this time around? Weka hapo kwenye sehemu ya comment. You already know.